Cheza mechi yetu ya kirafiki hapo Mbugani Mikumi, na baada ya mechi tutarejea Morogoro mjini na moja kwa moja tutaelekea stesheni Kihonda na kurejea Dar es Salaam. Kwa ujumla ni kwamba tukio la Morogoro linakuwa limemalizikia hapo. Hiyo itakuwa ni tarehe 24. Kwa hiyo wanahamasa wote tunakwenda na kurudi siku hiyo hiyo, lakini kama utataka kulala Morogoro unaruhusiwa kulala, lakini usitusingizie Simba tumekulaza Morogoro. Kuna wengine wana mipango yao wanaipitishia humo humo. Tupo kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba, kumbe wenzako tumerudi. Sasa wewe kama unalala sema tu unalala Morogoro, una mipango yako. Sisi tunarudi siku hiyo hiyo kwa sababu SGR ipo hapo Morogoro kuturejesha Dar es Salaam. Around saa 3 tuko mjini hapo mpaka saa 4 saa 5 kila mtu ameshaingia kwao, tumemaliza uzinduzi wa wiki ya Simba. Hiyo ni tarehe 24. Tarehe 25 itakuwa ni mapumziko, maana kashikashi ya Morogoro ni nzito kidogo. Tarehe 26 itakuwa ni siku ya draw. Safari hii katika wiki yetu ya Simba tuna Shabiki Day, tuna siku maalum ambapo tunayakutanisha pamoja matawi ya Simba nchi nzima na kucheza shindano maalum. Ni Simba Week Bonanza, ambapo matawi yote ya Dar es Salaam na matawi yote ya nchi nzima yatakuja kushiriki katika mechi mbalimbali. Bonanza letu litafanyika katika uwanja wa Mwembe Yanga hapo Temeke kuanzia asubuhi mpaka jioni. Katika tamasha hilo kutakuwa na nyama choma, kutakuwa na vinywaji, kutakuwa na michezo ya kinadada na kutakuwa na mechi za matawi mbalimbali. Hivyo basi, tawi lolote ambalo linahitaji kushiriki kwa kuleta timu wajiandikishe, tatoa utaratibu maalum, wajiandikishe kwa ajili ya kushiriki katika tamasha hili ama katika bonanza hili, na zitakuwa ni mechi za watu 7-7. Na nichukue nafasi hii kusema kwamba kila tawi lilete wanachama ama mashabiki wake, usichukue watu kutoka sehemu nyingine. Tunataka matawi kwa matawi yacheze ili kutengeneza umoja, ili kutengeneza mshikamano na upendo na kufahamiana wana Simba. Kwa hiyo tunataka kuona kamati ya roho mbaya wanakuja kamati ya roho mbaya wenyewe, Mpira Pesa wanakuja Mpira Pesa wenyewe, SDF wanakuja SDF wenyewe, Terminal wanakuja Terminal wenyewe. Msilete majeshi, njoeni tucheze wenyewe, kwa sababu lengo sio ubingwa, lengo ni sisi kufurahi na lengo ni kutengeneza umoja na mshikamano. Hasa bonanza litakuwa tarehe 27. Siku moja kabla ya bonanza, tarehe 26, tutakuwa na draw maalum. Sisi mambo yetu tunayafanya kitaalam sana. Kwa hiyo kutakuwa na draw maalum kwa ajili ya kupanga makundi, nani anacheza na nani. Draw na yenyewe ni shughuli vile vile, tutaifanya tarehe 26 katika tawi la Shibam Magomeni Mikumi. Kwa nini nakwenda kufanya Shibam? Tawi la Shibam niwaambie ni katika matawi makongwe no ya Simba Sports Club, ni katika matawi anzilishi ya Simba Sports Club, na safari hii kwa upekee kabisa tumeamua kulipa thamani tawi hili kwa kwenda kulitembelea na kwenda kufanya shughuli ya draw katika tawi lao pale Magomeni. Kwa hiyo tarehe 26 baada ya swala ya Ijumaa saa 8 ule ushibe, nenda kwa Fetete kale biriani. Baada ya kula biriani uje umeshiba, hakuna chakula hapo.
Uje umeshiba. Baada ya hapo tunakwenda kufanya draw ya kupanga makundi, nani anacheza na nani, tarehe 26. Tarehe 27 ndiyo draw yetu, ndiyo bonanza letu Mwembe Yanga. Tarehe 28 ni funga kazi Mbagala. Tunakwenda kufanya balaa kubwa mno. Huwezi kufanya wiki ya Simba bila kwenda Mbagala. Kile ni kitovu chetu wana Simba. Kwa ni lazima tufike hapo kwenda kuonana na wana Mbagala. Kwa tarehe 28 tunakwenda kufanya balaa kubwa Mbagala, kwenda kuiamsha Mbagala. Na katika mfululizo wa matukio ya wiki ya Simba, jambo la msingi na muhimu ndani ya wiki hii tunafanya vitu viwili. Kwanza ni burudani kwa maana ya kufurahia Simba yetu, lakini la pili ni kurudisha kwa jamii kwa maana CSR. Kila mwana Simba, kila tawi, kila grupu la Simba lihakikishe ndani ya wiki hii ya Simba wanajikusanya pamoja, wanakwenda kutoa misaada, aidha kwa watoto yatima, kwa wazee, kwa wajane, mahospitalini, popote mnapoweza kufanya, nendeni mkatoe misaada. Tunafanya hivi kwa ajili ya kurejesha kwa jamii, lakini kutafuta baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa yako matawi ambayo tayari yameshaanza mchakato huo, yapo magrupu ambayo tayari yameshaanza mchakato huo, na wale ambao hawajaanza, natoa agizo, wala sio ombi, natoa agizo, kila tawi, kila grupu, kila kikundi wahakikishe wanajichangisha, wanakwenda kutoa msaada kwa watu wenye uhitaji maalum. Mkishindwa sana, labda hali zenu ni ngumu kweli kweli, nendeni mkafanye usafi hospitali, mkafanye usafi stendi, chochote mnachoweza kufanya kwa maslahi ya jamii inayokuzunguka. Lakini kwenye kutanua wigo zaidi, kwenye kurudisha kwa jamii, tumetenga siku moja maalum kwa makampuni, mataasisi, mashirika, na hili na kuomba mkurugenzi Kadogosa hapa TRC ukiongozwa na wewe mwenyewe ambaye ni shabiki wa Simba, wakusanye vijana wako mwende mkatoe msaada kwenye eneo lote ambalo mtaona lina uhitaji, na mashirika mengine yoyote ya serikali, ya watu binafsi, makampuni wanapaswa kufanya hivi. Taasisi, shirika, kampuni ambayo itajikusanya na ikaandaa siku ya kwenda kutoa msaada wao, wanijulishe niende nikaungane nao kwa ajili ya kuwapa support. Hii ni muhimu mno na tusiiache hata kidogo. Lakini tukio kubwa ndani ya wiki ya Simba ni kuchangia damu. Kwa hiyo wale wote ambao wajikusanye waende wakachangie damu katika hospitali iliyo karibu nao. Damu ni muhimu mno. Kwa hiyo kila mwana Simba ahakikisha kwamba anachangia damu ndani ya wiki hii ya Simba. Kwa ndugu zanguni wanahabari na wana Simba, hiyo ndiyo ratiba ya hamasa ndani ya wiki ya Simba. Viingilio maridadi, viingilio mzunguko ni shilingi 5,000. Orange au machungwa ni shilingi 10,000. VIPC ni shilingi 20,000. VIPB ni shilingi 30,000. VIPA ni shilingi 40,000 na platinum ni shilingi 200,000. Tiketi zinaanza kuuzwa rasmi kuanzia hii leo, na hapa naomba niongee kwa msisitizo mkubwa. Msimu uliopita tulimaliza kuuza tiketi Siku mbili kabla ya tukio. Msimu huu tunataka kumaliza kuuza tiketi siku 5 kabla ya tukio. Leo ni tarehe 22, maana yake hadi kufika tarehe 30 tiketi ziwe zimemalizika.